Welcome back, guys. You are on Art and Culture Monday, and you're with me, Karen Blessing. And we have already started. This is our first launch of the day. He is here to make sure that we are having a fantastic set of good guests. You know, we are here to give you amazing guests that are ready for all the performances that you can take in. And Kepha Aswani is already here to make sure that that happens. Kepha, good morning.
Morning too.
How are you doing?
I'm good. I'm good actually.
How is your Monday morning?
It's nice actually, and I appreciate because I'm alive.
Amazing. I mean, because you're alive. That is good. That is good. The gift of life has been given to us all this morning, and we are grateful to have it. I want you to say hi to guys at home. Waambie wewe ni nani, alafu we will dive right in.
So hi guys, my name is Kepha Aswani. I'm a poet and to everybody mwenye ana watch manze, to my fans manze, keep up the good work. But na CJ pale, keep up the good work. My pastor manze, keep up the good work manze. And hoping for some good stuff manze. I won't let it down.
Yes. Amazing. Kepha is, of course, not going to let you down, and he is ready to make sure he's giving you amazing entertainment this morning. Kepha, when did you get into poetry?
Actually, officially nilianza nikiwa Sunday, nilianza nikiwa high school. I used to be a CU leader. Na I used to love storytelling. So every parade ningeenda pale na nasema ka story. Some people walikuwa amazed, some people walikuwa na make jokes of me. But I felt you know the best way I mean kuji express because nimekuwa raised in a family where everything is okay and you need to pretend. You need to pretend that everything is okay. So ilikuwa tricky mimi kwenda kwa msee kumapproach kumwambia, "Hey, I'm going through this, this and this stuff." But the only way ilikuwa ni kutell story. Nikaanza kutell story nikiwa pale shule and at nini nikifanya KCSE, my first performance ndio nilifanya hiyo time ya prayers. So but nilianza nikiwa high school as telling stories.
Yes, amazing. I like that. I want to give you a chance to do your first performance, so that we can have a feel of Kepha Aswani ni nani, alafu we will come back and have a more extensive conversation.
So hi guys, the piece naenda kudo inajiita Nikumbushe. Is a piece that is everyone, yani kwa msee wote mwenye anafeel ako down, but usiwahi question God even though uko chini aje, usiwahi question God because anajua the reason why everything is happening. So the piece iko nilikuwa derived na the word of God actually, a verse ina come from the book of Lamentation 3:25 inasema that God is patient, God is good for the soul that wait for him patiently. So be patient to God. Akisema wait, wait. Akisema no, no. Akisema yes, yes. The darkness may fill the atmosphere. Tonight, the stars dinaekuwa pia. See along these roads kumejaa roadblocks. Instead of family kuni scratch back kumaza kuni stab from the back. Hii dream itaki kwa reveal. Hii song imeanza kuvanish. Daily niko on my knees nikipray again and again. Hizi prayers zimechange na kubaki question. Huku the Lord's Prayer ikiwa my memory verse. I feel the heavens imego silent. Kwani dua zangu hazifiki mbingu ya saba? Of course jasawe Kristo baba. Amani venye bado zijafikisha fungu yangu wa saba. Si ulimi wangu sikulaani hata kama vitu ziko laini. Si moyo wangu kushukuru na usikushuku. Si miguu zangu zikufuata hata kama sina chochote. Si masikio yangu kusikia na uzidi kuhofia. Na macho zangu zikutizame na uzidi kuzama. Juu maisha yangu wewe ndio umeshikilia. So nikifall from the tallest tower usikose kunigrab. Niko along the valley of shadow of death unipeza mob za kutrust. Juu hii life ndio upeana. Si word imeprove never sleep nor slumber. So deep within I'm still sure you are watching over me. Si nimesara stories za Nefi juu amenishow na kunipeza mob of how few things unaweza do. Kumbe all through the way ilikuwa ni class yako nilikuwa napita. Na kama si mistake sitaki shule nyingine isipokuwa yako. Si hata kama sometimes nakubetray ka Judas na nikudeny ka Peter. So usikubali ni kubetray ka Judas na nikudeny ka Peter. Si ulimi wangu sikulaani hata kama vitu ziko laini. Somo wangu kila siku kushukuru na usikushuku. See, between the valley of dry bones ulipena breath of life. You're the God of Moses katika Red Sea, nje nobody angesi wa creates. Si wewe ndio Alpha, kwani Jeremiah ukamchagua ukiwa na mother womb. Inside Sarah womb ukampe promise of a heart. So ulimi wangu sikulaani hata kama vitu ziko laini. Moyo wangu kila siku kushukuru na usikushuku. Miguu zangu zikufuata kasi na chochote. Masikio yangu kusikia nazidi kuhofia. Juu maisha yangu wewe ndio umeshikilia. So nikifall from the tallest tower usikose kunigrab. Nikiwa along the valley of shadow of death unipe mob za kutrust. Juu life ndio upeana. Si wewe ndio Jehova Nisi umefanya sawa na stories za kamisi. Sasa hivi ndio kasisi. So hata mara ngapi useme nimechizi nikiwa in your arms mimi sitishiki. Si wewe ndio El Shaddai. Though mara mingi ni behave kama lagai. Nikisina again And again niko on my knees again nikipray juu bado still mi kuita guide. See, wewe ndio Alpha na Omega, umeona the end of this road. Though deep in my heart najua sina amani, niko na imani tunaendeleza mikosi. Sulimu wangu sikulani atika vita ziko laini, moyo wangu kushukuru na usikushuku, miguu zangu zikufuata kasi na chochote, masikio yangu kusikia na zidi kuhofia, juu maisha yangu wewe ndio umeshikilia.
Amazing. We are having Kepha Aswani right here, and I am loving your pieces, well thought through. I want you to take me through your creative process. From one, what inspires your poems?
First of all, by the way, I'm born again.
Yes.
So let me say Christ uko my most inspiration, because I feel I want to speak for Christ.
Mm-hmm.
I want to speak for him.
Yes.
Every time, every moment. And another thing is that niko inspired also na life venye iko.
Mm-hmm.
I personally, life inapitia everything na yani kila msee, life in general, iko yangu iko ya msee mwingine, huyu ni inspire kuandika piece.
Yes. Take me through your creative process from when you get an idea, you're like, this is what I want to write about, to when that piece is ready for people to hear it.
Mimi I'm that writer mwenye ndakama nikuwe na idea and then niandike chini and then nikama another time again niandike some lines again.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sitafanya complete work at once.
Uh-huh.
Write piece by piece until ikuwe complete, because writing is writing.
Yes, so you keep writing bits and pieces until the entire piece is actually done.
Yeah.
How long does that take you?
It can take 2 weeks, a month, until mpaka ni feel manze imekam venye mimi nataka, I mean imekam venye nilikuwa nataka kuiapproach.
Yeah. So different pieces, different timelines. Inaweza take as short as 2 weeks, as long as a month, as long as you feel this is ready for people to actually hear it.
Yeah.
Ah, okay. That is really, really nice. So far, how many pieces do you have?
Saizi zenye ziko recorded niko na 7, but in general niko na 10 pieces.
Mm-hmm. Mm-hmm. In general, you have 10. Amazing. That is a good number to listen to. Plus, I like the length of your pieces. I like how well thought through they are. So, you know, you are doing good. You also write screenplays.
I do.
Uh-huh. That is nice. How did you land on that one?
Okay, mi ni filmmaker.
Yes.
I'm a writer.
Yes.
I'm a screenplay writer, photographer, also director.
Mm-hmm. Yes.
I've done some short films zimeshinda watu, zimeshinda awards.
Mm-hmm.
Moja imekuwa nominated but haikushinda.
Yeah.
But hiyo that's my profession actually.
Yes. Professionally, you are a filmmaker.
Yeah.
Nice. The short film that actually won an award inaitwaje? You know, we'd like to sample it on Art and Culture Monday sometime.
Oh, kuna short film inajiita Too Early.
Uh-huh.
It's a short film for early pregnancy.
Mm-hmm.
And also kuna short film inajiita The Bride.
Uh-huh.
Also it's a short film, it speak about two guys wanataka ku get married, but something ina come up in between.
Mm-hmm. Amazing. So Too Early and The Bride. I'm sure we are going to be getting them and actually sampling them right here on Art and Culture Monday, because that is what we do. I want to give you another opportunity because I know guys at home are enjoying this. One other chance to perform another piece and let guys at home enjoy.
So the next piece inajiita Wewe Si Mkristo. It's not a critic, but I believe in something mimi na wewe tunafaa ku get into a dialogue that tunajua sasa penye dunia iko, tuko in a world yenye vitu zinaanza kufall creepy, vitu zinaanza kukaa awkward because tuko in a end times. And my heart ina feeling to speak that because most of us tumekata, tumedeny, tumeignore, tuna take for vain. But it's a thing that can happen now. So the piece inajiita Wewe Si Mkristo, si critic, not neither a judgment, but mi na wewe nataka tujadiliane ndio tujue venye tuna God penye tumefikishana na God. Wewe na God umefikishana wapi? So wewe si Mkristo, ni venye bado kuna characteristics za kuwa Mkristo. So mimi na wewe tusideny juu tabia za Kristo tulishazika ndani ya kaburi la sahau.
Wakati hii prophecy imekuwa history, bado tunasoma kwa Biblia tukingoja Christ akam kusimulia. Na hypocrisy imekuwa topic to our day to day life. By the ule youth leader wa church anaitwa Peter, si alishapita na kwenda mchungaji, sasa amefanya kuku na already shataga mayai. Si after Christ ameturn water into wine, some priest wakaanza kupreach watu kunywa wine. Tumesahau kazi ya Holy Spirit na kuanza kutafuta solution kwa Google na macultists. Si tumeacha kuseek the kingdom of God na kuanza kuseek the kingdom of cultists, huku tukasahau kazi ya Holy Spirit na kuanza kutafuta solution kwa Google na macultists. Si Christ aliturn kwa multitude akatita about eschatology. Wengine tukadhani ni subject kama biology. That's why the prophecy imeanza kuwa reality in this evil days ilikuwa written in the holy books. That's why utapata sahi Buddha atabuyia mtoto wake dress, tena ataanza kutamani kumundress. See, the art of love and kindness imekuwa covered na ngozi ya fisi, si kondoo tena. Juu nowadays kondoo ni fisi na fisi ni kondoo. That's why some of us tumekataa kwenda kanisani ndio tusiitwe makondoo. See, hii ndio tabia Kristo alikuwa anakataza wale Mafarisayo na matax collector. Juu nowadays tumeacha kuworship God, tumeanza kuworship the days of the week. I mean Monday back of Friday ama Saturday. Siko ndani ya Christ, but believe me, na keep the Sabbath day holy. Si ndo kazi, hii ndio tabia Kristo alikuwa anakataza wale Mafarisayo. Si tumeacha kuseek the kingdom of God na kuanza kuseek the kingdom of pocket na kusell our soul to the Antichrist. Huku tukasahau kazi ya Holy Spirit, tukaanza kutafuta solution kwa Google na macultist. So wewe si Mkristo, ni venye bado kuna characteristics za kuwa Mkristo. So mimi na wewe tusideny juu tabia za Kristo tulishazika ndani ya kaburi la sahau. Wakati hii prophecy imekuwa history, bado tunasoma kwa Biblia, tungoja Kristo akam kutusimulia. Na hypocrisy imekuwa topic to our day to day life. By the ule tulidangwa chacha anaitwa Peter, alishapita na konda mchungaji, sasa amefanya kuku na already shataga mayai. Anatafuta patana yake ni shosha pate jiko na siku hizo wanasukuma wiki na sukuma. Be blessed.
That is Kepha Aswani for you guys, and he has such beautiful, beautiful pieces. He's our first guest of the day, and we're having a conversation with him. Talk to me, of course, talk to Kepha on 0739110544 and on our social media platforms at Karen Blessing and at KUTV Kenya, especially on Facebook, where we are streaming live right about now. So come, leave a comment right there. Tell me how Kepha is doing. Listen to his pieces. And of course, as you enjoy Art and Culture Monday. Kepha, back to you. Tell me about Unchained Voices. Talk to me about Unchained Voices.
Actually, Unchained Voices yenye iko hall, ina organize na Tai Events pale Facebook, Twitter, Instagram. Is a place for poets to speak about whatever they feel is right. Though tumekaa in a society wenye tuna feel tuko chain. So we had the first season, the second season, the third season, and season 4 pia ina come up. So it's all about speaking what tuna feel tuko chain. Some of us tumekuwa chain in political, some of us tumekuwa chains in relationships, some of us tumekuwa chain na psychological fear. Kila msee uko derive. So kuna a lot of things zenye ziko si wenyewe tumejichain nazo.
Yes.
So Unchained Voices, so that's why it come up now with Tai Events, na ndo tukaanza kufanya some pieces, tumefanya almost season 1, season 2 na season 3, and season 4 pia ina come up.
When will season 4 be ready?
Apparently this month, before iishe.
Before the end of the month. Unchained Voices on Facebook. These guys have mad pieces of poetry. I love you guys to actually check them out because they are good. They are really, really good at speaking their voice, giving you their 2 cents on matters, politics, emotions, love, family, everything that there is. And Kepha is part of that group, and I love that for him. What are some of the challenges, Kepha, that you are probably having in the poetry scene in this moment?
On poetry, I believe poetry is like any other thing. Let me say it's a call. So, and niko nimesoma something from, let me say Facebook. Kumesema hii industry ni kama kuingia kwa casino. So utaingia kwa casino upate uende pale kwele penye watu wanafanya zile nini, zile betting na whatever.
Yeah.
Ushafika pale, utapata kuna wasee already wamesha win. Kuna wasee bado ndo first time yao kuwa hapo.
Yes.
Kuna wasee wako na experience na hiyo table. Kuna also maconmen pia hapo. So unaweza shinda ama unaweza shinda but maybe utashinda kidogo.
Yeah.
But kuna msee ameshinda big on that. And maybe utashindwa. Also kuna msee ashaishindwa na aka lose hope. So same way na mimi, it's to everybody. Hii road haikuangi easy actually, haikuangi easy, because unapata platform ndio wasee waanze kuchukua na Kulea is tricky, ni tricky sana.
Yes. Yeah.
For me the first thing ni platform ya kuspeak out kenye una feel uko na, because huku ndani kuna talent mob sana, mob sana hazijaonekana.
Mm-hmm.
And the funny thing ni hao sasa wenye wako juu wataki ku overthrown, so wata keep the other voices ziko shut down.
True. Yes. Yeah.
But ni platform tu ya ni kushowcase pia wasee wengine venye wako.
Yeah. Amazing, amazing. I like that. What are you currently working on?
In terms of?
In terms of poetry, yes. Of course, I will get to the filmmaking bit, but in terms of poetry, are you planning any collabo?
Oh,
Kuna poems kadhaa you are working on. What are you working on currently?
actually ziko right now niko na collab mob sana.
Mm-hmm.
And kuna piece nafanya inajiita Rapture. It's a Christian piece.
Mm-hmm.
Let me say the administration though is a inajiita Rapture. Also kuna some nimesha perform.
Mm-hmm.
Also already ziko recorded sana na it's about to dropping them too.
Yes.
So it's something lit, something lit, something lit.
Mm-hmm.
So I hope my fans watangojea patiently.
Well, stick around for amazing, amazing things. And what are you doing matters filmmaking? Are you working on any short film? We would love to have it and hear it.
Yeah, saizi I'm doing on a short film inajiita Crime Scene.
Crime Scene, uh-huh.
It's a short film of a dumb girl, 16-year-old dumb girl mwenye alikill all family, aliua familia mzima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So amekuwa so already everything imesha happen. Now the police wamesha come, wako on the crime scene, wanataka ku investigate. The girl can't speak, but already yeye ameshamada familia mzima.
Ah, okay. That's an interesting idea. I'd definitely, definitely. When will Crime Scene be out?
Saizi ndo tumeanza auditions actually.
Mm-hmm.
But next month tuna kick off nini the shooting.
Okay. So guys at home can actually come and audition right now.
Yeah.
Uh-huh. What do you require in a person who is coming to audition? In a candidate who is coming to audition for Crime Scene, what do they need to have?
Actually professionalism and timekeeping na respect too.
Mm-hmm. Yes. Then which categories are available to you come and actually audition for?
So for crime scene kuna the 16-year-old dumb girl,
Mm-hmm.
nini, a 38 years old or a 38 years old guy, 30 years old woman, and investigative police, kuna wa 40 years, also a woman, kuna pia wa 43 years.
Yes.
For the hizo ndo positions ziko right now.
Awesome. Uh-huh. Have you put that information online for people to actually?
Zina, next week ndo na nini tunaanza, oh, nini officially.
Uh-huh. Yes. So guys, kama unajiaminia, an actor, actress, or watch out for Kepha Aswani. He's going to be giving you all that information and actually make sure that you have had an opportunity to go and audition. You may land your first gig. You don't know. You don't know what God is thinking and planning for you. So tafuta Kepha Aswani, all right? He's going to be giving us his social media handles shortly. But before, tuambie, do you work with a team, Kepha? I want you to appreciate, applaud your team because I know, of course you do. I know there are many, so tell me about them and give them an applause.
So first of all, to my spiritual dad, Pastor Samuel Macharia and Pastor Brenda, I really appreciate because wao wamefanya kuninacha tangu nianze. Also to the Unchained team, Unchained Voices team, manze, big up to you guys, manze. So big up to you more. And for the season 4 tunakam up kunini kupiga spoiled, manze. Tutakam do more great things. And also Poet Nafsije, wherever you are, big up, big up, big up, big up, my bro.
Yes, amazing.
Also, without forgetting my brother Sila Penyako, big up also to you.
Now, uh-huh. Awesome. I like that. Now that we have talked about guys that you are giving them a thumbs up for the good work that they have done and actually gone through working for you. No, umetaja poet Nafsije. I want to know which poet do you look up to internationally and locally? Ni kina nani hao?
Kuna nini locally, actually in our country, I usually look up to Kiukare.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, okay. Uh-huh.
She's my best poet actually. She's my best poet. Though in international, hata saizi, though hayuko saizi, hayuko Kenya.
Mm-hmm. But you look up to her.
Yeah.
Amazing. I like that. Of course, future plans. Where do you see Aswani, Kepha Aswani, in the next 5, 10 years even? Where do you see yourself?
In poetry actually kenye naweza sema ni the next coming years, God ata na hope God ata come through, and also nitakuwa na launch nini, nitakuwa na launch nini, concert ya nini, Speaking Poetically for Christ. Nitakuwa na launch ya Speaking Poetically for Christ. So actually I feel that hiyo voice ya Christ bado ijakuwa speak out to the young youth right now. Because so the only thing najua wase wengi hupenda entertainment, wanapenda, I know that, but kuna hii voice ya Christ inakuga daily you speak kwa msee, daily you speak kwa mtu daily, but some of us keep ignoring. But is a concert yenye nitakuwa for poets also nitakuwa na launch coming years that want to speak poetically for Christ, even though tunajua entertainment ni kila kitu, but tunataka speak for Christ because na kuwin soul, actually na kuwin soul, that's the intention.
Yes.
Kuwin soul na kuspeak for Christ because tuko masiku mbaya, tuko masiku mbaya honestly.
Exactly. And who says poems about Christ are not entertaining? You know, you can fuse in that entertainment with whatever is your future plan, and that would work out great. Now, I want you to give us your social media handles before you do the final piece. Tell us where we can find your work, where we can find your short films, where we can find you, where do you perform in gigs, generally where we can find you both physically and online.
So online, Facebook nitafute Aswani Kepha, Instagram Kepha_Aswani, and YouTube Kepha the Poet. And also to Lively, unipata Lively, unapata kwa Unchained Voices na pia National Theatre kwa open mic.
Yes, amazing. Guys, that has been Kepha Aswani, our first launch of the day. I want to give him a few more minutes to do his final piece, and I know you guys are going to enjoy.
So the final piece inajiita Fumbo. Is a piece nataka kuspeak about, it's about political, but I bet juu tunaelekea time ya election, acha jirani yako asikuwe adui yako. Usimpige kofi ati sababu ya politician mwingine. Usimpige kofi. Unajua ukimpiga kofi wale wengine wanakunywa tea pale. So usimpige kofi, usimchukie sababu ya politics. But mimi naweza kuambia choose wisely, choose wisely. And a question naweza kubakishia ni hii. Katikati ya ule leader mwenye nataka tumuelect, juu kuna quality za kuwa good leader, na mwenye nataka tumuongeze miaka zingine 5 ndio approve a good leader. Nani ndio leader? So keep on asking yourself that question, because kuna wale pia nimesikia swali about nini artists getting into politics. It's good, but I believe artists ndio wanafaa ku speak out. I believe artists si mbaya kuingia kwa politics, but unajua politics once imesha ku grab, imesha kuchain tayari. Kuna some things hutaweza kuspeak, kuna some boundaries hutaweza kupita, sababu lazima keep the image ya serikali. So the piece is the piece ni kuleta piece actually. So hope utakuwa blessed. Inajiita Fumbo. So nakumbuka Buda akirauka mapema kwenda kumpigia kura huyu kiongozi mwenye alikuwa na sifa za kuwa mzuri kiongozi. Baada ya kura silibidi tumechakura juu nyumbani hatukuwa na chakula. Usiku wa giza ukajawa na miba. Simadha alikuwa karibu kuota ile mimba. Kunguru ameanza kulia, furaha kwa panzi. Ati kumbe jirani ameshakuwa adui. Chuki kaanza, ati hatuko chama moja, kisa kashika na sura kabadilika kama chui. Na ghafla akachukua baba mzazi uhai. Kwa redio na runinga zikabaki habari zilizochipuka ati jijini Nairobi jirani alimuua jirani mwenzake kwa ajili ya chama na kabila. Na kwa mshtuko my mama akafa papo hapo. Habari ni kwamba kwenye ikulu ya rais wale dume wale walipigana wameonekana kuwa wenye furaha. Si dume wale wamepigana na nyasi ameshaumia. Jirani akaanza huzuni kwani majuto ni mjukuu, na uhai wake akaupokonya. Najua tu kuwa damu moja lakini ndio nchi moja. Hatukutoka tabaka moja lakini babu zetu wakapigana kwa moja. Kwani baada ya uhuru mkoloni Musa akaketi kwa kiti. Kwani tulipata uhuru lakini hatukuwa na uhuru. Na si ni Musa tu, bado ya Firauni tuliyasubiria. Kita kampa mwanae, mwanae akazidi kitako, mwanae akajipata miliki na kunyima haki ya mzazi na mwanawe waliobaki wakimbizi makwao. Na baada ya 5 miaka siku ongeza, na baada ya 5 miaka siku ongeza tena kuitisha kura. Ila hali hajui kenye mimi huwa nakula. Je, kati ya kiongozi nataka nimuongeze zingine miaka 5 ndadhirisheni kiongozi, na mwenye nataka nimpe 5 miaka cha na sifa za kuwa kiongozi. Nani ndio kiongozi?
Walitupromise job opportunity period ya election. After kura size ile opportunity wanazikula. Ulisikia walipenda tenda kufanya advert kwa gazeti kuhusu job opportunity, wakingoja retirement benefit kwa hizo ofisi. Wakati slogan yao imekuwa "Buy them cheap but keep them poor." Nimegraduate na degree, of course na agree wa job nilipata ni kazi kwa vijana, kwa kiniambia kazi ni kazi. Deep within najua kazi ni kazi, lakini kuna kazi bora na bora kazi. Sasa nilipata bora kazi, but si bora inanipa mavazi na malazi. Najua nishapanda ngazi, siku hizi moja kujicreate opportunity ya kuongeza roof ya ndovu kwa koti, huku ukijipea maploti wakati mwananchi ameshinda kulipa kodi. Je, katibu politician nataka nimuongeze zingine miaka 5 ndio adhirisheni kiongozi, na mwenye nataka nimpe 5 miaka cha kuona sifa za kwa kiongozi. Nani ndio kiongozi? Si mama nilishow son, time na feel hakuna peace, go on your knees, because God ndio everything. So dear Lord, hii ni prayer, though si request. So najua sisi hatunanga amani, lakini si utupe amani, utupe amani, na hata wale wenye kwa huruma uone huruma. Je, katika kiongozi nataka nimuongeze zingine miaka 5 ndio adhirisheni kiongozi, na mwenye nataka nimpe 5 miaka cha kuona sifa za kwa kiongozi. Nani ndio kiongozi?